Rais wa Marekani Bwana Donald Trump ametangaza kuanzishwa kwa mzingiro kamili wa jumla dhidi ya meli zote za mafuta zilizo chini ya vikwazo zinazoingia au kutoka nchini Venezuela. Kupitia ujumbe aliotoa kwenye mtandao wa Truth Social, Trump amesema serikali ya Rais Nicolas Maduro imetangazwa kuwa shirika la kigaidi la kigeni, akituhumu kwa kuiba mali za Marekani pamoja na kujihusisha na ugaidi, biashara ya dawa za kulevya na usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa msingi huo, leo ninaamuru mzingiro kamili na wa jumla wa meli zote za mafuta zilizo chini ya vikwazo zinazoingia na kutoka Venezuela, aliandika Rais Donald Trump kupitia ukurasa wake wa Truth Social. Tamko hilo linakuja wiki moja baada ya Marekani kukamata meli ya mafuta karibu na pwani ya Venezuela. Serikali ya Caracas ilijibu kwa kukataa vikali hatua hiyo, ikiitaja kuwa tishio lisilokubalika la kichokozi. Katika ujumbe wake, Trump alidai Venezuela imezungukwa kikamilifu na msafara mkubwa zaidi wa kijeshi kuwahi kukusanywa katika historia ya Amerika Kusini, akisisitiza kuwa nguvu hiyo itaendelea kuongezwa na kwamba itakuwa hali ambayo haijawahi kushuhudiwa. Maana hiyo ni kwamba wakati wowote rais wa Marekani Donald Trump anaweza katoa amri nyingine ambayo inaweza kuizingira Venezuela, kutokana na kwamba hadi sasa kuna idadi kubwa ya wanajeshi wa Marekani na bado wanazidi kuingizwa nchini humo katika taifa hilo la Venezuela. Trump pia alishutumu serikali ya Maduro kwa kutumia mapato ya mafuta yaliyoibwa kufadhili shughuli za uhalifu ikiwemo ugaidi wa dawa za kulevya, biashara ya binadamu, mauaji na utekaji nyara. Utawala wa Trump umekuwa ukishutumu Venezuela mara kwa mara kwa kuhusika katika usafirishaji wa dawa za kulevya. Tangu mwezi Septemba, jeshi la Marekani limesema limewaua takribani watu 90 katika mashambulizi dhidi ya boti ilizodai kuwa zilikuwa zikisafirisha fentanyl na dawa nyingine haramu za kulevya kuelekea nchini Marekani. Katika miezi ya hivi karibuni, Marekani pia imeongeza uwezo wake wa kijeshi katika eneo hilo kwa kupeleka meli za kivita. Venezuela, ambayo ni miongoni mwa nchi zenye akiba kubwa ya mafuta katika ulimwengu, imekuwa ikituhumu Washington kwa nia ya kunyakua rasilimali zake. Marekani chini ya tawala za Trump na Rais Joe Biden imekuwa ikipinga serikali ya Maduro kwa muda mrefu, ikiweka vikwazo vikali kama sehemu ya juhudi za kumlazimisha aondoke madarakani. Wiki iliyopita Washington iliweka vikwazo vipya dhidi ya meli 6 zaidi ilizosema zilikuwa zikisafirisha mafuta Venezuela. Hatua hiyo pia ililenga baadhi ya ndugu wa Rais Maduro pamoja na kampuni zinazohusishwa na kile Marekani inachokiita serikali haramu. Siku moja kabla, ikulu ya Marekani ilitangaza kukamatwa kwa meli ya mafuta iitwayo Skipper karibu na pwani ya Venezuela, ikidai ilihusika katika usafirishaji haramu wa mafuta na kwamba ingetolewa hadi bandari ya Marekani. Serikali ya Venezuela ililaani vikali kukamatwa kwa meli hiyo, huku Rais Maduro akidai Marekani iliwateka nyara wafanyakazi wa meli hiyo na kuiba chombo hicho. Kabla ya operesheni hiyo, Marekani ilikuwa imeongeza kwa kiasi kikubwa uwepo wake wa kijeshi katika bahari ya Caribbean, ikihusisha maelfu ya wanajeshi pamoja na manowari kubwa zaidi duniani, ikiwa ni pamoja na USS Gerald Ford iliyowekwa katika eneo la karibu na Venezuela. Mbunge wa Marekani kutoka Texas Joaquin Castro wa chama cha Democratic alisema mzingiro wa majini uliotangazwa na Trump ni kitendo cha vita kisicho na shaka. Aliongeza kuwa bunge la Marekani linatarajiwa kupiga kura juu ya azimio litakalomwelekeza rais kusitisha uhasama dhidi ya Venezuela. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni kampeni ya rais wa Marekani Donald Trump ambayo bado inaendelea dhidi ya utawala wa Nicolas Maduro, rais wa Venezuela, ambapo wakati huu rais wa Marekani ameamua kuzingira meli zote 6 ambazo ziliwekewa vikwazo, na kwamba anatangaza kwamba tayari eneo hilo limezungukwa kikamilifu na jeshi la Marekani, na kwamba ni wakati tu atakapoamua kama ataamua kufanya mashambulizi dhidi ya taifa hilo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utaweza kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News.